Bwana, huku Mandala huku Kizinga. Ramovic aja na kauli bwana, ligi kuu yetu dhaifu. Unazungumza nini tukianza na Mandala?
Kwanza ni jambo la kusikitika. Yaani tusikitike nchi nzima, tusifurahi. Na nikimwona mwana Yanga wowote anafurahi hili swala kwa kauli aliyotoa yule kocha wao bwana Saidi muuza kahawa, swala ili tamko lake alilolitoa kwamba si ligi yetu dhaifu, ni jambo la kusikitika kwa sababu unaposema ligi dhaifu, kwa hiyo unaikosoa kwanza CAF. Hauna kosea?
Kweli.
CAF wametoka kutoa jana tuseme takwimu ya Afrika nzima, ligi yetu sisi nafasi ya 6 Afrika. Alafu leo hii wewe unakuja kusema ligi dhaifu. Tuangalie, je, Afrika kuna ligi ngapi? Afrika kuna ligi zaidi ya 40, 50 na, si ndio? Katika ligi zote hizo Tanzania si ligi yetu ya 6. Alafu leo hii unainuka unakuja kusema ligi yetu sisi dhaifu. Kwa maneno yake haya kudhalilisha nchi. Maana sio ligi. Kwa maneno yake kudhalilisha nchi. Naiomba tena sio TFF. Hii TFF ikae pembeni. Serikali wachukue hatua ili swala. Yule bwana Saidi akamatwe, atie pingu, apelekwe sento kwa ajili ya mahojiano. Kwa sababu sisi tumetoa jasho letu mpaka leo hii ligi yetu ikawa ya 6. Alafu yeye kwa kukosa kwa uwezo wake mdogo wa ukocha, wa ufundi, aje atafute kichaka cha kujificha, aje azalilishe ligi yetu. Kwa sababu yule katafuta kichaka cha kujificha.
Kile ni kichaka tu.
Kichaka. Kile ni kichaka.
Sio kwamba anakuja na mbinu kwamba amekosa kupata kwa maana kupata zile competition mechi ambazo zitamfanya yeye akafanya vitu bora kwenye michuano ya kimataifa.
No, tunaposema kichaka tuna maana. Hiyo Yanga anayefundisha yeye msimu wa mwaka juzi ilicheza fainali shirikisho kutokea ligi gani hii ambayo anasema ligi dhaifu. Hiyo Yanga anayefundisha yeye msimu uliopita imetoka kucheza nini robo finali klabu bingwa ambayo ndani ya miaka 24 Yanga ikushiriki.
Ambayo yeye ameshindwa kuingia.
Nisikilize, ambaye yeye ametoka kwenye ligi gani hiyo anasema dhaifu. Huu msimu huu anashindwa kuipeleka Yanga robo finali, anatafuta kichaka anasema ligi dhaifu. Swali linakuja. Mwaka jana naenda robo finali Yanga. Kocha mkuu Gamondi anahitajika apate goli ngapi? Goli 4.
Yeah.
Gamondi ana Chama kipindi hiko, ambayo Chama ndo mchezaji mkubwa kutoka Tanzania kwenye profile ya CAF. Hamna mtu anaobisha. Gamondi anaipeleka Yanga robo finali, Chama ana. Gamondi anaipeleka robo finali, anacheza na timu ambayo ina profile kubwa, ina ubingwa si mara 4. Si ndio? Gamondi huyo. Gamondi anaipeleka Yanga anahitajika apate goli 4. Anakuja Benjamin Mkapa, Gamondi anaipeleka Yanga, kina Kizinga wanasimama wanashangilia, anakuja kunywa juisi Makumbusho. Anakuja Saidi yule kama ndugu yake Tongwa muuza kahawa Makumbusho. Saidi yule, Saidi Tongwa. Maana yule anamuita Saidi Tongwa. Si yule Saidi wa Yanga, kocha wa Yanga Saidi Tongwa. Yule Saidi Ramadhani Tongwa.
Mjerumani
Yule huyo huyo. Anakuja Saidi hapa. Anaishika Yanga. Kwa yani hana uwezo, kwa udhaifu wake yeye anakuja kuipakazia ligi kuu. Yeye ndio dhaifu, sio ligi yetu, kwa sababu ukitaka kumuona dhaifu, makocha aliyomtangulia amepeleka Yanga robo. Yeye anakuja anahitajika apate goli hilo, goli hilo, ana Chama.
Moja tu. Au
Oya, yeye ni naweka sawa.
Ehe.
Kizinga si yupo anasikiliza.
Yupo.
Aelewe kitu.
Na atakujibu.
Asikilize. Gamondi anaipeleka Yanga anahitajika goli ngapi? 4. Anacheza na timu yenye profile kubwa, wala hana mchezaji mkubwa Chama. Ana. Wewe unacheza na timu dhaifu ambayo ukilinganisha level Mwarabu huyu na Mwarabu aliocheza na Gamondi level tofauti. Unahitajika upate goli hilo moja tu. Na bado una Chama Mwamba Lusaka ambaye ndio mchezaji mwenye profile kubwa, ana goli 17. Unashindwa kuipeleka Yanga robo finali. Alafu kati ya yeye na ligi nani dhaifu?
Atujibu sasa, atujibu.
Nahitaji tu majibu ya tuache usiasa. Hapa tuache usiasa.
Kizinga sasa.
Hamna usiasa.
Kizinga.
Nimeisifia Yanga, sikuisifia hapa.